Wamelipa Star Discovery Insurance milioni 172, lakini wafanyikazi kila wakienda wanaambiwa hapa hakuna huduma yoyote mtakayopata, yani you have to pay for the services za matibabu nyinyi na familia yenu. Baringo wamelipa Kenya Alliance and First Assurance 134 million, lakini bado wafanyikazi wakienda wanafurushwa. Sasa kampuni za kibinafsi ambazo sasa zimeingia katika msururu na bendera ya serikali za kaunti na ile serikali kuu.
Nakwambia ukistaajabu ya Musa, Omar Aboud siku zote ya Firauni, kwa sababu hii ya Firauni ambayo tunaishuhudia hivi sasa ni kuwa make me understand why we need county government ama county government employees kupata insurance from private entities, insurance companies, when the purpose of having SHA in the first place from NHIF was to improve the medical sector.
Utaona ya Firauni. Aha. Sana.
Kazi yake kuu ilikuwa tunabadilisha kuhakikisha ya kuwa hakuna ufisadi wa aina yoyote ambayo itaweza kufanyika ndani ya SHA.
Ndio.
So tell me why tumeingia katika insurance companies kama Jubilee, ambapo sasa county government badala ya kupeleka hizi fedha ambazo wako nazo, ambayo wanaona wako na pesa nyingi sana, instead of directing them maybe to education, kuna mashule nyingi katika county ambazo kila mara tunaona zile picha ambazo tunaletwa kwenye mtandao, unaona wanafunzi wanasoma kwenye darasa ambazo labda hazina dirisha, hazina milango, ama wako chini ya mti literally. But unaona ya kuwa these county government employees ambao tayari wako ndani ya SHA, ambapo ni kwa sababu mimi ninalipia kama mfanyikazi, nalipia SHA, so I'm entitled to this service.
Sana.
Lakini county government ikaona ya kuwa hii ya SHA haitawatosha sana, wacha niwaongezea private company just in case. Hii ni ubadhirifu wa pesa, period. Hakuna story ingine hapo, Omar Aboud.
Hilo ni swala
This is just misuse of funds.
swala nyeti sana kama ulivyolileta, kwa sababu first of all SHA ni ya serikali na what we know, hata hawa wa county ni wanaitwa ni civil servant.
Yes. Yes.
Hawa wote ni wafanyikazi wa serikali. Nao sasa ikiwa kuna SHA ambayo tena inafanya vizuri sana hususan kwa wafanyikazi wa serikali wa umma, kwa nini county zilienda kwa private insurance company?
Yes, yes. Bomba inawapata tena ile sana asubuhi ya leo.
Imekuwa shida sana kwa wafanyikazi wa kaunti, hasa wa kaunti, ukiachia mbali mambo na insurance zao za mambo na afya, pia ukiangalia mishahara upande wa kulipwa, yani wamekuwa wakipitia changamoto nyingi wafanyakazi wa kaunti. Imefikia mahali masuala kama haya yaangaliwe kwa kina, kwa sababu hawa pia ni wafanyakazi, hawa pia wana maisha, hawa pia wana familia, wanahitaji mambo kama haya ili yawasaidie.
Pia kaunti iweze kutuelezea, Omar Aboud, if hizi pesa ambazo zinatolewa kupatiwa hizi private insurance companies zinatoka kutoka kiti ya county ama bado ni huyu mfanyikazi, kwa sababu wakati ambapo mfanyikazi anateta ni kwa sababu ako na right ya aina fulani.
Sana.
Mimi ukinikata mshahara yangu useme ya kuwa inaenda towards my insurance ambayo ni private away from the SHA, ni kuwa unaitoa katika mshahara yangu.
Ndio.
Ukiniona nateta ni kwa sababu nina feel ile effect ya kuwa umenitoa kwa mshahara, lakini hainifaidi.
Sana. Haifaidi.
Unaona? So pia county iweze kutuelezea hawa wafanyikazi wa county, je, wamekuwa wakikatwa mshahara to go towards this, ama ni kuwa out of free will waliona ya kuwa just in case mpatwe na ugonjwa ambayo haijaorodheshwa chini ya SHA, bila shaka unaweza tumia hii insurance ingine ya private.
Ya private. Kilifi County wametumia 350 plus million. 350 million plus, na bado wafanyikazi wake wanafukuzwa wa kila wanapoenda, wanapozuru hospitali wao ama familia zao, kwa ajili ya familia zao. Kwa hiyo hapa ndio, na swala lingine ndio hilo, je, wanatoa wao kama serikali ya kaunti ama ni mkato wanawakata wale wafanyikazi wake? Ambapo hii pia ni jambo ambalo tunataka pia tulifahamu, kwa sababu unapomkata na sidhani kama itakuwa ni willing, kwa sababu ikiwa wafanyikazi wanalalamika, ina lazima kwamba kuna some amount wanafanya nini, wanakatiwa, na mpango ni huo pengine kwamba Kwa SHA kama hii hakuna, basi hapa nyinyi mtaenda kwenye hii private hospital. So ni swala la ufisadi Kenya, yani
Nakumbuka the other day kulikuwa na some sort of function ambayo ilifanyika ya walimu, alafu kuna mwalimu mmoja ambaye alikuwa na hamaki sana. Alisimama kwenye jukwaa na kusema ya kuwa leave alone the fact that tunalipa ile 1.5% ya housing levy, sisi tunayo chama yetu ambayo pia inatukata hii housing levy in a separate way.
Ndio.
Kwa hiyo tuelezewe, je, tutakuwa wamiliki wa nyumba mara mbili ama how does it exactly go? Unaona?
Sana.
Kwa hiyo proper consideration ambayo inafaa kufanyika wakati ambapo vitu kama hizi zinazungumziwa ama kabla ya pesa kama hizi kutolewa, ni jambo la muhimu watu kukaa na kuzungumza na kujua ni mikakati gani, ni vipi vitu vinafanyika kabla ya kufanyika.
Sana.
Na ripoti wakati ambapo inatolewa, why is it that no action is taken? Tumeona so many times ambapo kunatokea ripoti tofauti tofauti ya pesa, jinsi ambavyo walipa ushuru wanazidi kupoteza pesa zao na maswala kama hayo, lakini absolutely no action, zero action is taken.
Sana. Ni jambo ambalo lazima lichukuliwe kimaada sana na lizingatiwe haswa na kuangaliwe namna gani tunaweza kurekebisha masala haya, kwa sababu hali hizi zinavyoendelea, unajua katika siku au miaka ya hivi karibuni kumeripotiwa, ripoti zimekuwa nyingi sana za ubadhirifu wa fedha kutoka kwa wafanyikazi wa umma wakiwemo wabunge, wakiwemo mawaziri, na sasa tunaambiwa ni ndio hawa wa kampuni za kibinafsi.
Nyingi sana.
Kwa hivyo ina maana kwamba hapa suala zima la fedha za umma haziko katika hali salama. Yani Mkenya popote alipo atakuwa anajiuliza ni wapi hasa pesa yangu itakuwa ipo salama, yani imetulia salama kabisa na iko kwenye amani. Itakuwa ni jambo gumu sana mambo yakiendelea namna hii, kwa sababu kila mmoja akiwa anaripotiwa kuwa na suala la ufisadi. Suala hili litiliwe maanani mno na liweze kuzingatiwa.
Naam.
Haya, tukisonga mbele katika bomba letu la pili ni taarifa ile ambayo unajua, unakumbuka katika siku kama mwezi mmoja hivi Rais William Ruto alisema kwamba zile bodaboda ni nyingi sana katika vituo vya polisi. Akasema kwamba watizamwe wale wenye makosa madogo madogo wote wapewe bodaboda zao, haya mambo yaishie hapo. Lakini bado tunaambiwa bodaboda zinaozeana katika vituo vya polisi mbalimbali. Sasa ni kuwa tumerudi kule kule, matamshi ya rais kwenye mikutano yanabakia kwenye mikutano au inakuwa ni amri. Maanake unajua shida ambayo mara nyingi hatuelewi sisi kama Wakenya, rais anapozungumza neno awe mkutanoni, hususan akiwa anatoa directive, inakuwa ni amri na ndio imefanya nini, imepita. Sasa hapa tunajiuliza kulikoni haswa bodaboda bado zinaozeana ndani ya vituo vya polisi.
Na ukiangalia pia bodaboda zingine ni zile za lipa mdogo mdogo. Unapata bodaboda yako imeshikiliwa kule na huwezi kuichukua na bado huku unafaa kuilipia.
Kuna watu wa mdogo mdogo by the way hapa Simbajike, mtu yani amekopa na analipa ile mdogo mdogo, bodaboda iko kule. Na by the way hapa kuna kitu kimoja kwanza nataka tufahamu. Watu wengi wa bodaboda zikishikwa bodaboda zao hawaendi kufuatilizia, sijui ni kwa nini.
Wengi wana ile wanasema ile wasiwasi wa kuwa wanaweza ingizwa ndani, kwa hivyo huwa wanasahau kuwa pia wao wana haki zao. Unajua hii kutokujua haki yako ndo sana swala ambalo linarudisha watu nyuma sana.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo kama ukiwa unajua haki yako
Mashallah. Aha.
huwezi sita kwenda kuipigania. Ndio maana unaona wengi huogopa kwenda kufuatilia bodaboda zao wakijua kuwa wanaweza funguliwa mashtaka mengine kule ambayo mwisho wa siku wanaweza kujipata ndani. Kwa hivyo hili swala la kutokujua haki zao.
Wengi sana, wengi sana. Wengi huwa hawafuatilizi.
Kumradhi kidogo, kumradhi kidogo.
Aha. Aha.
Kunao baadhi ya watu ambao hushikwa kiholela.
Aha.
Aha.
That's given.
Mhm.
Ya.
It happens all the time. Lakini angalia katika ukurasa wa pili wa Taifa Leo. Unasema miongoni mwao ni John Omondi ambaye ana umri wa miaka 27 ambaye pikipiki yake ilinaswa Novemba 14 mwaka 2024. Omondi ambaye alikatiza masomo katika chuo kikuu cha Kenyatta alikuwa amenunua pikipiki ambayo ilikuwa imetumika ili atumie kusaka riziki. Wiki moja tu baada ya kuanza biashara iliyokuwa ikinipatia shilingi ngapi? Shilingi 400 kwa siku. Nilitumbukia kwenye shida. Nilisimamishwa na afisa wa trafiki katika barabara kuu ya Namanga. Sikuwa na nini? Sikuwa na leseni ya kuendesha hii pikipiki yangu.
Ndio.
Bali na hiyo pia bima hakukuwa nayo.
Mhm.
Hakuwa na nini? Hakuwa na leseni, hakuwa na bima.
Leseni hakuwa na bima.
What is more important than having a license and insurance wakati ambapo unaendesha either gari ama pikipiki kwenye barabara? Unaona?
Sana.
Kwa hiyo kunao baadhi ya watu ambao wanaingia katika biashara kama hizi bila kujua ni nini ambayo unastahiki kuwa nayo kabla ya wewe kuanza nini? Kuanza biashara kama hizi.
Sana.
Anapatikana na shida kama hizi. Believe me, ile pesa ambayo anafaa kutozwa kama faini wakati ambapo unapatikana na yani makosa kama hizi, it's a lot. Unaona? But why does these things happen? I don't know if I can take you back a bit. Kulikuwa na wakati ambapo kulikuwa na incident ambayo ilifanyikia mtoto wa kike around Parklands, maybe a year, 2 years ago, ambapo aligwaruzana na mtu wa barabara na pikipiki, mwendeshaji wa pikipiki, kisha baadaye huyu mwanamke, she was stripped naked.
Aha.
I don't know if you remember that incident, ambapo kukakuwa na msako tena mkubwa sana eneo la Nairobi, ambapo wengi watu wa pikipiki wakashikwa.
Sana.
What came after was that hauwezi kuendesha pikipiki ama kukuwa mtu wa bodaboda if you do not have a stage.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
If you do not have a stage, if you do not belong to a sacco, a specific sacco ambayo inaonyesha ya kuwa huyu ni mtu ambaye yuko under sacco.
Aha.
The minute mtu mwendeshaji wa bodaboda atakuwa ndani ya hizi sacco za pikipiki or something like that, it protects both the passenger wakati ambapo nimebebwa, ninajua ya kuwa mtu ambaye yuko kwa hii stage naweza kumripoti if amenidhulumu mimi.
Ndio.
At the same time, wewe kama mtu wa bodaboda utasaidika. Utasaidika vipi? Wakati labda umeshikwa barabarani na hawa maafisa wa trafiki, ambapo unajua ya kuwa wamekushika na wewe uko na stakabadhi zako zote, for example, unaona?
Ndio.
What will stand for you is your sacco, mahali umeregister, unaona? Kwa hiyo pikipiki nyingi ambazo zinapatikana katika hatia, one is because labda wewe hukukuwa na fedha za kutoa ongo wakati ambapo umeshikwa, number one, ama uko na makosa na hauna mtu ambaye anafaa kukutetea.
Ndio.
Kwa hiyo kunazo pikipiki nyingi sana ambazo ziko kwa barabara, hazifai tu kuachiliwa kiholela, Omar Aboud. Wakati ambapo Rais William Ruto anazungumza katika hadhara na kusema ya kuwa hata ukipatikana na peti, ile criminal records za hawa waendeshaji wa bodaboda itapanda juu.
Ndio.
Kwa nini? Itapanda kwa sababu wengi wao watasema ya kuwa hata president alisema sisi tuwaachiliwe kama tuko na makosa ndogo ndogo. But at the same time utapata hawa waendeshaji wa bodaboda, most of the time mtu anakuendesha kwenye bodaboda hata zile side mirrors hana,
Ndio. Ah.
Imevunjika.
imevunjika. They don't even have the proper gear. Hajavaa reflector, hajavaa boots, hajakupatia wewe helmet hata kama passenger.
Mm. Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo kunao wengi sana ambao wamedhulumiwa kwa sababu hawana ile kitu kidogo, lakini kuna baadhi, a big percentage ambao wako ama pikipiki zao ziko zinasalia katika police station is because wao hawezi enda pale kwa sababu fines wanajua.
Aha. Haya, ni taarifa hizi ambazo ni mpango mzima katika suala hili la wanabodaboda. Na ni kweli wengi sana huwa matatizo ya problem yanawakuta, ndo nasema tena huwa hawa wenye bodaboda. Ndio unaona hata rais amesema, lakini bado bodaboda zinafanya nini? Zinaendelea na kwanza zinaongezeka katika, kwa sababu ya nini? Hawaendi from the word go, kuanzia wao wenyewe hawaendi, na wanajua kwa nini huwa hawaendi, kwa sababu ya haya mambo ambayo tumeyazungumza. Na ni kweli watu wa bodaboda huwa wana vijimambo vingi sana, vijimambo vyao ni vingi sana wakiwa barabarani.
Isipokuwa Abubakar.
Kwa hiyo
Isipokuwa Abubakar.
Nakumbuka
si wote by the way.
Si wote.
Utampata mtu kama Abubakar. Na unajua na Abubakar uzuri anaongozwa na dini. Hiyo ndio kitu kizuri katika swala hili.
Kabisa.
Pale popote kwanza mtu akiwa na dini yake, unaona mtu kama Abubakar ni mtu ni mcha Mungu, ni mtu ambaye dini ndio mwongozo wake, dini ya Uislamu.
Kabisa. Kabisa.
So ndio unakuta hana vijimambo, na ndio unakuta Abubakar kuanzia tujuane tumemaliza mwaka hakuna hata wacha kushikwa, hata kusimamishwa hajawahi kusimamishwa.
Kabisa.
Kwa sababu hata askari akimwangalia tu anajua hapa hata nikimsimamisha huyu
He's a very safe person.
kabisa.
sana. Naam.
Nakumbuka zamani, wajua kulikoko bodaboda zilikuwa kidogo. Ni kwa sababu ilikuwako huwezi kumiliki bodaboda kama hauna license,
Sana.
Yes.
haujapitia mafunzo yale ya driving. Lakini ukiangalia saa hii wengi wana bodaboda kwa sababu gani? Ameingia mtaani ameshika pikipiki, kuna ile ya kupokeshana, ile ya pikipiki ya
Nisaidie lap.
mtu anakuja anachukua anabeba, kwa sababu watu wamejiingiza, kwa sababu anajifundisha tu vichochoroni, hajui sheria yoyote.
Ewa, ndio nasema the driving zao siku hizi ni ile kwamba Ramla nipe kidogo, nipe na mimi
Nisaidie lap, nifike hapa narudi.
nafanya hivi, wanionyesha pale, ndio naenda narudi, ndio nimesha kwa dereva na mimi.
Kabisa.
Alafu akija huyu, shika bana mimi ama nitizamie naja. Akija abiria mimi nambeba naenda naye. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo, na ndio wengi sana unakuta kwamba vibali hawana kwa sababu hata driving zao wanafanyiana wao wenyewe kwa wenyewe, hawaendi kule ambapo inastahili.
Kabisa
Kwa hivyo bodaboda wageuke wao, na wanaposhikwa wakafuatilizie hizi bodaboda zao, wasisubiri mpaka zisheheni ndio rais aseme ni nyingi sana zitolewe.
Na unajua the fact that watapatiwa easy like that, like mtu ambaye ako na petty offense iachiliwe. I think ile tabia haitawahi kuisha. Tabia mbaya barabarani ya hawa na bodaboda haiwezi isha.
Sana.
Why? Kwa sababu wanajua ya kuwa at the end of the day kuna siku itafika na tutakuwa pardoned, hizi pikipiki zetu zitarudishiwa, lakini wakipatiwa adhabu kali, bila shaka barabara zitakuwa tofauti.
Ndio.
kabisa.
Tena sana, ikiwa ni 55 dakika zimeshakatika, saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Kwa kuwa leo tunaye hapa Simba Jike Baharia, basi mada yetu itakuwa ni moto juu ya moto, kwa kuwa ni Catalyst, na tutakuwa tunaangalia wadadisi na wakosoaji wa serikali.